Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana anasema sasa hivi furaha yake kitu ambacho kinampa amani ya moyo ni pesa. Kitu ambacho kinampa furaha ya moyo ni pesa. Hataki tena kutoa furaha yake kwa mwanamke. Yaani chanzo cha furaha yake iwe ni mwanamke, iwe ni mtu mwingine. Anasema furaha yake sasa hivi ipo kwenye pesa. Atakapopata pesa nyingi ndio furaha yake. Kwa sababu Harmonize kama nilivyokwisha kukwambia, ya Harmonize anasema kwamba sasa hivi hapendi tena. Sasa hivi moyo wake upo wa baridi. Ni vigumu sana sasa hivi kupenda tena. Labda kama atachukua muda fulani, watu tu wamuombee, anaomba watu wamuombee ili aweze kupita katika hiki kipindi kigumu ambacho sasa hivi anapitia, kwamba moyo wake umekuwa baridi, hataki tena kupenda mtu mwingine tena. Sasa Harmonize bwana, baada ya kusema hivyo, amekuja tena na kusema kwamba sasa hivi ameamua kuchagua kwamba furaha ya moyo wake iwe ni pesa. Na hii hapa hivi ni baada ya kuandika jumbe hizi tatu zilizofuatana, na akaja kumalizia hiyo ujumbe wa mwisho, ambapo ujumbe wa kwanza aliweza kusema kwamba warembo wengi sasa hivi wanakuwa wananitafuta jamani, wanajaribu kunifanya niweze kuingia katika dimbwi la mapenzi tena, kwa sababu wanafahamu mimi nina moyo safi, ninatoa, nikiamua kutoa natoa kwa ukweli, lakini pia mimi ni rafiki, nikiamua kuwa rafiki kwa mwanamke mimi ni mwanaume mume bora, lakini pia mimi naweza kuwa provider kwa mwanamke nitakapokuwa naye na kuwa provider au nakuwa mtoaji kwake. Lakini pia anasema mimi kama mwanamke ninayempenda na mtoto basi nakuwa best father. Na appreciate mno upendo wenu ambao mnajaribu kunionyesha kwa sasa hivi. Lakini mnajua nini? Moyo wangu mimi ni wa baridi sana. Lakini natumaini hii kitu haitokaa daima. Jaribuni kuniombea tu, siku moja moyo wangu uweze kuaccept someone's daughter. I'm single again. Akaja tena akaandika ujumbe mwingine anasema kwamba nakumbuka siku moja akaunti yangu ya benki ilisoma 0.0.0.0. Hii yote ni kwa sababu ya kutafuta furaha ya mtu fulani ambaye nilikuwa naye katika mahusiano. Ulipofika muda wa kuachwa nikaachwa kama upepo. Anasema naongelea mtu ambaye jamani hamumfahamu, so make sure hamuingize jina la ex wangu yoyote hapa. Sio kila mahusiano yangu jamani lazima myajue. Stay single, stay rich, stay sex. Akaja akamalizia ujumbe mwingine ambao anasema kwamba money, dollar, money. Anasema kwamba pesa siku zote haitakuacha peke yako mpaka pale utakapo iacha wewe. Pesa siku zote haitakuacha wewe peke yako mpaka pale utakapoiacha wewe. Anasema kwamba pesa ni bora zaidi kuliko kukaa na mtu kwenye gari yako kwa pembeni. So anasema kwamba ukiwa na pesa kwa pembeni zimekaa kwenye siti kama hivyo ya kwake Harmonize akiwa kwenye gari hapa, anasema kwamba hii hapa hivi inakupa furaha sana kuliko kukaa na mtu kwenye gari yako kwa pembeni. So anasema ladies, I'm single again. Unaona bwana. Akaja tena akaandika tena kwa ujumbe kingine anasema kwamba stay single, stay rich, stay sexy. Mapenzi ni upuuzi. Do. Haya bwana. Akaja tena akampost tena ka picha ka mtoto hapa, naona amevaa cheni ya Konde Boy. Akaja akasema when you are telling me about love, my best moody. Haya bwana. Harmonize kwa hiyo anadhihirisha, anazidi kuonesha kwamba bwana mapenzi sasa hivi yeye hamna tena. Hataki tena mapenzi. Mapenzi anaona ni upuzi, mapenzi anaona ni ujinga, mapenzi anaona yanampotezea muda. Alijaribu kumpenda mtu lakini ndo hivyo. Akafanya mpaka akaunti yake ya benki ikasoma 0.0.0, lakini ilipofikia muda wa kuachwa kaachwa kama upepo. Anasema mapenzi hatari bwana. Harmonize anapenda watu gani hayo jamani, ambao wanamfanya na wanamfelisi lakini wanakuwa hawampi upendo wa dhati. Upendo watu gani hao jamani wanaomtenda Harmonize? So Harmonize ndo hivyo. Comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Harmonize bwana kuwa ameandika hivyo kwamba bwana sasa hivi Mapenzi hataki tena kwa sababu mapenzi ni hatari. Mademu anamfilisi, lakini mwisho wa siku hawampi moyo wao, hawampi upendo wa ukweli, wanamtenda. Huyu hapa anasema